Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba watu 13 wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kupata majeraha mabaya kutokana na ghasia zilizotokana na maandamano ya Jumatatu. Waliojeruhiwa wanatoka kwenye mitaa ya Mathare na Kibra hapa jijini Nairobi, huku hospitali za Mama Lucy na Mbagathi zikiripotiwa kupokea wagonjwa zaidi. Na George Onyango ni mmoja waliopata majeraha mabaya kichwani na kuvunjwa mguu. Tumpate sasa mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa yake.
Katika lango kuu la hospitali ya Mbagathi, tunakutana naye George Onyango akiwa kwenye pikipiki kuelekea katika hospitali kuu ya Kenyatta licha ya maumivu yake baada ya kupewa rufaa na daktari wake hapa. Onyango, mkazi wa Kibra, ni mmoja wa wale wanaouguza majeraha mabaya baada ya ghasia iliyotokea katika mtaa huo usiku wa Jumatatu. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 50 alivamiwa na magenge saa 3 usiku katika eneo la Karanja, Kibra, alipokuwa akishuka kwenye matatu kuelekea nyumbani. Onyango alipigwa kichwani kwa upanga na mawe licha ya kuvunjwa mguu kwa chuma.
Kufika hapo kwa DC tukasukishwa chini. Kusukishwa chini, kuongea hivi nasikia dakika kidogo panga kwangu kichwa. Aya, kuuliza ni nini, wakasema nyinyi ndio mchoma mosque. Sisi tukasema mosque gani?
Onyango aliwachwa kwenye mtaro akiwa katika hali mahututi na kuchukuliwa na wasamaria wema waliompeleka hospitalini.
Kwa sababu walikuwa wanajua wamenimaliza. Nikaenda nikalala kwa mtaro. Kulala kwa mtaro, mzee mwingine akakuja akanichukua, wazee wawili. Wakasema wewe umekufa ama hujakufa? Nikasema bado napumua. Wakatupeleka wapi? Wakanichukua wakanipeleka Shirikizo huko juu kwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya tu kupata hiyo hospitali. Sasa kurudi wakaniambia piga bibi yako simu. Piga bibi yangu simu, wakasema wewe chukua huyu mzee peleka yeye IDH Mbagathi.
Baada ya kukaguliwa na madaktari, aliambiwa kuwa sharti awekwe chuma kwenye mguu ili kumsaidia kurekebisha mguu uliovunjika. Hata hivyo, ukosefu wa fedha unatatiza juhudi zake za kupata matibabu. Ombi lake Onyango ni kuona kuwa amani imedumu kote nchini na kwamba hakuna mtu mwingine atakayeshuhudia ukatili kama huo.
Mimi naomba Wakenya tukaeni kwa amani. Vitu kama hizo haitakani upate. Sisi ni watu tunajitafutia ndio tupate ndio tukule, lakini kama saa hii nimelala hakuna kile nitapata.
Martin Mwangi, NTV.